Shoga yangu, hivi wewe unanitakia mema mwenzio kwa wanakikundi wewe? Una wiki ya ngapi hujaleta hela ya vikoba shoga yangu? Na unajua mimi pale katibu lawama zote shoga yangu napewa mimi, na hapa nilipo nimeambiwa nibebe wenzangu tuje kwako. Kama una chochote kitu hata ukaeke bondi mwenzangu utoe hiyo hela. Au tumefanya makosa kukukopesha? Haya basi ndio ufanye hivyo. Wewe tu umuhimu wako sasa, jitahidi. Haya, fanya hivyo kabla hatujachukua jukumu la kuja. Haya sawa basi, jioni njema.
Dada, samani za saizi.
Salama.
Kwema. Jina langu naitwa Mauno, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sofia.
Dada, naomba unisamehe, maana unajua kuna kitu kimenikaa kwenye roho yangu, nimeona sio vema kukaa nacho. Unajua mapenzi hayana siku, hayana sekunde, hayana muda. Mimi nimekuona tu, moyo wangu umejisia kusema kwamba nakupenda.
Hivi wewe katika zunguka yako yote hukuona mwanamke zaidi umeniona mimi, na ulichonipendea mimi hapa ni?
Yaani mimi nimekupenda kwa sababu wewe ni mfupi, mimi ni mrefu. Unaona? Kwa hiyo hata kwenye wakati wa kukutana mimi na wakati wa kuongea, hata wakati wa revenge Steve Nyerere ile. Unaona yani inakuwa ni nzuri. Kuliko ni wote tukiwa warefu inakuwa sio nzuri.
Kwanza kuniambia wewe mimi umenipima kimo.
Ah, hamna. Kwani tatizo liko wapi? Yaani unajua labda nikwambie wewe wasiwasi wako uko wapi? Mbona Mozeobo na Ruby? Mozeobo mfupi, Ruby mrefu. Lakini wako wote kwenye interstreet siyo nini? Hii love the chance.
Nilikuwa sijui. Hali hiyo sijakukubalia, ushaanza kujamba. Je, nikikukubalia si utakunya kabisa? Hebu usinipotezee muda wangu.
Yaani viungo vingine vina sifa mbele za watu ndo. Yaani umenizalilisha mimi wewe, umenizalilisha leo. He, kumbe kipa katoka.